Kwanza ligi hii sio rahisi, yani kila timu imejipanga kupata matokeo. Kwa hiyo pia tunategemea tutakapoenda away tutapata upinzani mkubwa, lakini mimi nasema tutajipanga vizuri tuhakikishe tunapata pointi 3 za away. Yeah.
Mwalimu, Fountain Gate Princess imekuwa ni moja kati ya timu ambazo zimekuwa na ukuta mgumu sana, lakini kwa hivi karibuni imeruhusu sana magoli. Nini ambacho umeona ni changamoto hasa kwa leo ambapo imeruhusu magoli mawili?
Mimi nasema kwanza leo ni hali ya uwanja, nadhani wote tumeona, yani timu zote zimeathirika na uwanja. Hata umeona hata aina magoli ambayo zimefungana ni magoli mepesi sana. Kwa hiyo kuna makosa ndio yamejitokeza kwa upande wa defense, pia upande wa shambuliaji wangu wa kuwa makini ni changamoto ambayo nahitaji tena nikaifanyie kazi. Yeah.
Washambuliaji wako baadhi ambao walikuwa na uwezo wa kutumia uwanja. Kwa mfano goli la pili umelipata kwa mshambuliaji wako kuchambua watu zaidi ya mmoja. Kwa nini hukumsisitiza kuendelea kufanya individual brilliance kwenye kupatia matokeo ya leo?
Nadhani wapinzani nao walikuwa wako vizuri. Walikuwa wanajitahidi kufanya hicho ambacho alishafanya, lakini wapinzani na wenyewe walikuwa wamejipanga, walishajua hatari iko upande gani, kwa hiyo walijitahidi na wenyewe kwa upande wao kutudhibiti.
Kuna tukio lilionekana kama lilikuwa ni penalty na niliona ukilalama sana. Unaweza ukalizungumzia kidogo?
Maamuzi ya mwamuzi tuacha kwamba ni maamuzi ya mwamuzi, kwa sababu hata kuna goli tumelifunga akasema kati, akaamua tena iwe foul. Kwa hiyo hayo ni maamuzi ya mwamuzi.